Semaje baba Tuna?
Kaibiwa toka saa 6 hapa Tuna simuoni.
Tuna kaibiwa? Mungu wangu. Tuna ameibiwa, afu umekaa hapo Tuna ameibiwa. Unasema tu simple Tuna ameibiwa. Sitaki masiri yako, nataka mwanangu, nataka mwanangu. Niambie mwanangu yuko wapi?
Kaibiwa.
Tuna!
Sasa kwambia kaibiwa, wewe unapiga kelele kama nani?
Tuna
Tafuta kama utamuona.
Baba Tuna, naomba uache masiri, namtaka mwanangu.
Si nimeshakwambia Matuna mtoto kaibiwa.
Sitaki masiri yako, naomba niambie mwanangu yuko wapi?
We.
Baba Tuna, nisipompata mwanangu nitakuua. Naomba niambie Tuna yuko wapi?
Hebu basi ngoja twende kwa nidhamu kidogo.
Kwani zangu vipi? Niambie mwanangu yuko wapi? Mbona nichanganye, mbona nivuruge akili yangu? Mwanangu yuko wapi?
Kaibiwa.
Kama umeshtaki polisi.
Sasa mtoto nizae mimi na wewe, polisi ndio alomzaa yule mtoto.
Mungu wangu, unaongea uchizi gani wewe? Yaani umekaa unashtaki polisi alafu Tuna ameibiwa. Naomba namtaka mtoto wangu.
Matuna simu inaita, tuheshimiane.
Namtaka mwanangu. Nitakuua.
Ah, tuheshimiane, simu ina.
Namtaka mwanangu mimi jamani. Tuna mama uko wapi?
Halo.
Yaani namtaka mwanangu mimi.
Niko na Matuna hapa.
Tuna jamani.
Umemwona Tuna? Wapi?
Tuna ameonekana.
Tulia wewe, au ongea naye nini?
Naomba niongee naye.
Nakuja.
Baba Tuna.
Sasa wapi yule jamaa aliponielekeza?
Baba Tuna wewe mwenyewe sielewi ni wapi, hata sifikirie wapi.
Twende huko. Twende huko.
Sawa. Tuna mwanangu.
We, nitakufanya vibaya.
Kisate.
Nitakufanya vibaya.
Unanitishia kisu Kisate?
Shangaa kipi sasa?
Bwana Tuna, hebu njoo mwanangu, njoo.
We.
Bwana blaza, mimi na kitu mbali mbali. Ninachotaka hapa mimi ni supu yangu huyo mtoto.
Kisate.
Sinyosheki.
Nadhani unajua kile kinachoendelea.
Sasa ugomvi wangu mimi na wewe unahusiana vipi na mtoto?
Ah. Mbona kuna kitu mnachanganya nyinyi?
Baba Tuna, sasa nikwambie, ugomvi, sasa nikwambie nitakuelezea kila kitu nyumbani.
Eh?
Tumuokoe kwanza mtoto.
Nisikilize basi. Huyu mwanamke wako sijui mwanamke wako sijui nani yako. Kala after mtoto wangu nyingi sana huyu.
We jamaa, we una akili kweli wewe? Yaani mtoto wangu unamlinganisha na 3000?
Wewe sikiliza bro, hiyo ni pesa.
Pesa eh?
Na nadhani unajua uchungu wa pesa wewe. Huyu sijui ni mke wako sijui nani yako, nimemtumia pesa zangu nyingi sana.
Na uchungu wa mtoto.
Kila siku ananipiga tarehe tarehe.
Kisate, Kisate nakuomba, naomba mtoto wangu.
Nisikilize.
Tutamaliza.
Hapa ni mahesabu. Nipe fidia zangu, hela zangu zote ambazo nishachukua mtoto wako.
Njoo mama twende.
Basi mimi nimekuelewa, weka kisu chini. Weka kisu chini.
Siwezi. Nachotaka ni pesa zangu cash.
Tuna njoo.
Ishi hapa.
Eh bwana wewe.
Charanga sasa hivi.
Wewe kama mwanamume kweli ushushe kisu hiko.
Kisu sishushi.
Eh?
Kisate, naomba weke kisu chini.
Sishushi kisu, nachotaka ni pesa zangu.
Baba Tuna mtoto tafadhali. Baba Tuna.
We. Achia wapi? We, unajua mimi. Kimbia Matuna, kimbia. Kimbia, wewe unamuonesha. Wewe unajua. We, achia. Achia kisu. Wewe unijui mimi. Wewe unijui. Twende mama Tuna, twende.
Baba Tuna, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha tumemaliza hiki kisanga. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpata Tuna akiwa salama. Katika maisha yangu tangia nianze kukujua, leo umenifanyia kitu kikubwa sana ambacho sikuwahi kukitegemea. Kwa hili acha tu nikupongeze.
Ah. Hata mie kwanza niseme nashukuru kwa kunishukuru. Na pia nimefanya vile ni wajibu. Yaani nilipaswa nifanye vile nilichotakiwa kukifanya. Kwa sababu Tuna ni damu yangu. Tuna kama sio mimi na wewe basi asingekuwepo. Kwa hiyo mimi siwezi eti kuona baya likamfika Tuna nikaangalia kwa macho. Ni cha kwangu ki. Japokuwa ndani ya masaa 6 ulioniachia Tuna, hii nyumba ilikuwa kama uwanja wa vita, tena Vietnam na Marekani. Ni mabomu, tukienda huku pu mayai yamevunjwa. Ukirudi huku pu ukuta umepakwaza mavi keta kunya juu ya sinki. Lakini nimepiga deki, nimesafisha, Kutokana ni mwanangu. Kesi ndo mfululizo hivi, kama maji yanayopita katika mtombezi kule hivi. Lakini nitafanyaje? Ni mwanangu. Japokuwa Tunaa huwa ana mambo mengi, ana ukorofi wake, ana katika, yani ana maisha yake. Yule ni mtoto ambaye ana ulimwengu wake ambao mimi na yeye ni ngumu sana kuelewana, lakini mtoto. Na sio kwa Tunaa tu, hili hata wewe mama Tunaa, mtu akikugusa kwenye mtaa huu au nje ya mtaa, walai huyo ni halali yangu. Siwezi kuacha kuona kisu changu cha zamani na hakijashikata, yani hakijaota kutu kipotee. Hapana bwana, nitapambana. Wewe ni bora bwana, wewe ni mke, mwanamke jasiri, mkakamavu, mwerevu. Sijui nikusifie vipi kama eh?
Baba Tuna, nimefurahi sana kwa maneno yako yaliokuwa mazuri.
Hata mimi nimefurahi sana mama Tunaa, uwepo wako ukiwepo hapa, na siwezi kukusifia zaidi zaidi ya kusema kwamba wewe bora.
Hapana, wewe ndio bora.
Wewe zaidi
Kweli.
kweli.
Hata wewe ni bora.
Tunao
Kashaanza balaa lake.
yaani ndo kwanza
Picha linaanza.
hatuna cha kupoteza, twende huko ndani.
Poa.
Simu yako imatuna. Ha! Kabati! Kabati umevunja tena mwanangu.